Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Napata kigugumizi kuzungumza hayo yanayowiana na hadhara hii, ijapokuwa alonituma shekhe wangu, kaka yangu, lakini pia ni mwalimu wangu katika jamii, lakini kwa sababu ni amri, basi tutatabaruku hivyo hivyo. Pale tutapokosea inshallah atatusahihisha, kwa kuwa wenyewe wapo bado. Tumekusanyika katika jambo la kumwombea mzee wetu, lakini tukirudi katika jamii, yani maisha tunayoishi, namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekeza katika dunia hii, ametuwekeza katika mfumo wa kusaidiana au kushirikiana. Maisha ya mwanadamu ukichukua toka hatua ya mwanzo mpaka hatua ya mwisho, huko anakoelekea mbele ya safari, utagundua kuwa kila hatua haiwezi kukamilika, lazima kuwe na zaidi ya mmoja au kuwe na zaidi ya kitu kingine zaidi ya mwanadamu yule. Tukichukua mfano mwanadamu alipoumbwa wa mwanzo, tunaambiwa kuwa ameumbwa kutokana na udongo, Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Lakini baada ya kuumbwa yeye kutokana na udongo, aliyefuatia kaumbwa kutokana na ubavu wake yeye, kuonesha kwamba ili apatikane mwingine lazima apatikane wa kwanza atakayekuwa ndio chanzo cha kuja mwingine. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na uwezo wa kutufanya sote tuzuke tu duniani kutokana na huo udongo, lakini akaweka mapito ambayo mimi na wewe tukipatikana kwetu sio udongo wala sio kutoka ubavuni kwa mtu kama ilivyotokea huko mwanzo, isipokuwa ni ushirikiano wa watu wawili ambao Mungu anaweka rehema ndani yake, ndio wanaosababisha kupatikana mimi na wewe mpaka tuko hapa leo. Lakini kama hiyo haitoshi, pia unamaliza maisha yako duniani, unakata roho na kufa kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale ambayo ni muhimu kufanyiwa maiti, sheria ikaweka watu ya kuyafanya yale. Haikuweka kwamba mwanadamu akifa iwe kama kuku au kama mzoga vile, kwamba akifa ndio anamalizika. Wakawekwa watu wa kuweza kulifanya lile, na wasipofanya watapata madhambi. Hii yote kuonesha kwamba maisha ya mwanadamu yanahitaji kushirikiana na kusapotiana. Na ndio maana ukirudi leo katika jamii yetu, ili uonekane ni mtu wa maana, uonekane ni mtu mwenye faida katika jamii, ni lazima uwe ni mtu mwenye kushirikiana na wale unaoishi nao. Ikiwa hali ni hiyo, basi ni wazi kwamba tunachokifanya tunashirikiana na wazee wetu waliotangulia mbele haki, hususan yule ambaye ametufanya tukusanyike hapa kwa ajili yake. Lakini ikiwa tunashirikiana katika hili, ni vipi sasa tukafika sehemu tukayaona haya kuwa hayana maana? Kwa sababu Mwenyezi Mungu akatugea mfumo huo wa kushirikiana ili kipatikane kitu chenye faida toka tulipotokea mpaka unaingia kaburini. Na katika mambo manne ambayo mtu anafanyiwa kule kaburini, hakuna hata moja atakalolifanya mwenyewe. Leo ukienda katika majosho sita ya wajibu katika Uislamu, majosho matano yaliyobakia yote anayafanya muhusika, lakini josho la mwenye kufa wajibu kwa wale waliobakia. Hii yote kuonesha kuna umuhimu mkubwa sana wa kushirikiana katika maisha yetu. Lakini tuchukue hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi maarufu ambayo imezoeleka katika jamii yetu. Anasema Mtume, anapokufa mwanadamu, mambo yatakayomsaidia huko aendako, kwa sababu huko pia anakwenda kuishi kama alivyokuwa akiishi hapa, yale ambayo yatakamsaidia huko anakokwenda, support zitakazomsaidia, ushirikiano utakaomsaidia kutoka kwa sisi tuliokuwa duniani ni mambo matatu. Akasema ni sadaqatin jaria, sadaka yenye kuendelea matumizi yake katika dunia, lakini pia au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu yenye kunufaisha katika jamii. Sio lazima iwe imeanza na bismillah ikameza sadaqallah. Kinachoangaliwa ni elimu yenye kusaidia katika jamii. Inawezekana unayo elimu inayosaidia katika jamii, lakini huwezi kuitoa kwa bismillah wala kwa sadaqallah.
Ukasimama tu ukawaambia watu ili mnaolifanya halimo katika ustaarabu, fanyeni hili. Hiyo ni nafasi pia ya elimu yenye kunufaisha katika jamii. Ukasimama katika jamii ukawaambia tu vijana, kina mama au kina dada, mnatembea vichwa wazi, lakini haipendezi, mnavaa nje ya maadili, haipendezi, badilikeni, rudini katika maadili. Leo tukiangalia katika ofisi nyingi za serikali, ukienda katika vazi la ajabu huruhusiwi kuingia, lazima uwe na vazi la kistaarabu la kiheshima. Yule aloweka lile pia naye ana ujira wake, kwa sababu kafanya jambo lenye kusaidia au lenye manufaa katika jamii. Kitakachokuja kuhamisha tu ni imani yake mbele ya safari. Malipo yako ni haya, uliamrisha haya mema, lakini imani yako inazuia kwenda huku, utabaki huku kwa mujibu wa imani yako. Tukirudi sasa katika pointi yetu ya kushirikiana na kufanyana yaliyokuwa mema, jambo la mwisho Mtume akasema dua. Dua kwa maana ikafanywa na kijana au mtoto aliyekuwa mwema. Mtoto aliyekuwa mwema, Mtume pale katumia au waladin salihi, hakutumia au ibnin salihi, wala hakutumia awil waladi salihi. Watu wa lugha tuache mambo yao kina Sheikh Ismail, lakini kwa ufupi tu ni kwamba kasema au mtoto yoyote aliyekuwa na sifa ya wema. Katumia waladi, ina maana ya kwamba ni yoyote aliyekuwa katika jamii ya utoto. Unachotakiwa kuangalia alotangulia mbele ya haki ni mzee wako, sio lazima awe amekuzaa wewe, na sio lazima wewe uwe ni mtoto wa huyo aliyotangulia mbele ya haki. Lakini je, kama sio huyo aliyotangulia mbele ya haki, yawezekana aliyotangulia mbele ya haki ni katika vijana ambao wewe unaweza kuwazaa. Lakini je, pamoja na yeye wale ambao pia wametangulia mbele ya haki pamoja na yeye, hakuna ambaye mwenye daraja ya mzee wako? Ikiwa yupo, basi naye unao wajibu wa kuwafanyia dua njema ili mbele ya haki zikawasaidie. Na haya malipo yake ni nini? Tutakapoyafanya haya, Mtume sasa alituambia katika moja ya hadithi zake, hautofanya wema katika dunia isipokuwa kabla ya kuondoka kwako Allah naye atakuwekea mtu mwenye kukufanyia wema ule. Ikiwa leo utasimama kuisaidia jamii katika jambo lolote la kheri, basi kabla ya kufa kwako Mungu atakuletea. Haimaanishi kwamba ukifanya wema usubiri kufanyiwa. Yawezekana wewe ukamsaidia mtu chakula, mtu akaja kukusaidia kukuokoa katika zahma nyingine, ikawa tu imelipa ule wema ambao uliufanya siku fulani katika maisha yako. Yote kwa yote, tuhikimizane katika kufanya majambo haya ili tuweze kutusaidia sisi wenyewe na ambao wametangulia mbele ya haki, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatulipa kheri vile ambavyo tumefanya na vile ambavyo tunazidi kufanya, na atuzidishe mshikamano wa kushirikiana, kwa sababu ndiyo maisha ya dunia yanahitaji kushirikiana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.